Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Saningo Richard, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Naalarami. Mgogoro wangu mimi uko wa shamba kijiji cha Lemooti. Mwaka 1988 baba yangu mzazi ambaye ametangulia mbele ya haki, Richard Membolokini, na alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, alikuwa na shamba na Loksalie kipindi hiyo kabla ya kijiji cha Lemooti hakijaja. Baada ya kijiji cha Lemooti kuja, mwenyekiti wa kijiji Lemooti ambaye anaitwa Isaya Lembekure amekuwa akituletea mgogoro mkubwa sana kwenye shamba. Amefika amebomoa nyumba ya mzee wangu, na nimejaribu mara nyingi kuhangaika Monduli nisaidike, wala sijaweza kupata msaada. Hawa kina waziri ambao wako hapa leo, tuliwahi kufika ofisini kwake mara nyingi, tukaonana na mkurugenzi kipindi hiyo, wakatuambia wanakuja kupima haya mashamba ili tuweze kupata haki yetu, lakini hilo halijafanyika. Nimehangaika mahakamani, babangu alihangaika mahakamani mpaka akafariki, nikaja na mimi mwenyewe nikahangaikia huo mgogoro na wazee wengine wengi ambao wapo hapa, lakini huyo mwenyekiti ametunyima haki yetu kabisa, na amepita ofisi zote za wilaya, wala huwezi kupata haki. Hivi ninavyoongea siruhusiwi hata kukanyaga kule kwenye hilo shamba na nyumba imebomolewa. Naomba unisaidie nipate haki, kwa sababu mahakama ilikwisha nipa haki, lakini huyo mwenyekiti kwa kutumia nguvu ya pesa amekuwa akinyanyasa watu sana. Mtu ukienda kule ukipeleka ng'ombe, anahamasisha vijana na wananchi ambao hawakuwa hata katika hilo eneo, ili watu wavamiwe, wapigwe, na huna kitu cha kufanya kwa sababu tu yeye ana nguvu. Mkuu wa mkoa, tunateseka sana na kufahamu wewe ni rafiki yangu, tumesoma wote chuo kikuu cha ushirika. Naomba unisaidie niweze kupata haki yangu.
Kijiji kinaitwaje?
Lemooti.
Tulikotoka kule.
Lemooti na Rendille ndio wanaotunyang'anya shamba, ambao Rendille ni asasi ya kijamii, wanajiita, tunasema ni hifadhi za jamii, WMA.
Na una hukumu ya mahakama?
Ninayo hukumu ya mahakama, niko nayo hapa.
Watu wa Tanganyika Law Society nisaidieni kunisomea hukumu.
In the application, council had already cancelled the point of the preliminary objection raised by the responses council, and that the period of the days of the respondent and the issue that was pending for the party addressing the tribunal, among others, was about cost, and also Mr. Sabato Ngongo, advocate, has told the tribunal that he will do away the cost. The application is here stuck out without a cost upon applicant counsel. Cancelled a point one of the said preliminary objection. Wewe ndo nani? Wewe ndo Richard. Huyo ndo huyo hapo. Kwa hiyo ndio ya
Halo? Hiyo ni nani, ni ya tarehe ngapi?
Ni application namba 52 2018.
Sasa application ni hukumu.
Hii ni order. Hawakuja mahakamani. Kwa hiyo ile preliminary nani waliopeleka ilitupiliwa mbali.
Walioshtaki ni wakina nani?
Ilikuwa ni Lokisale Village Council ambao ndio applicant namba 1 na Register Trustee of the Asasi kijiji ya Rendille
ambao hao hawakwenda mahakamani baada ya hao hawakwenda kuwashtaki.
Ndio.
Afisa ardhi, unajua hiyo kesi?
Anaijua.
Eh?
Unaijua.
The application tunakusubiri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii kesi siifahamu, lakini naweza nikaelezea kwa ujumla, labda naweza kawa nimegusa kidogo kwenye eneo lake. Ninachofahamu kwenye kata ya Lemooti mwaka 2013 kuelekea mpaka 15 kulikuwa na ufutaji wa mashamba ambao umeleta mgogoro kidogo. Katika ufutaji ule wa mashamba yaligawanyika aina mbili. Kuna mashamba yale ambayo yalifutwa kwenye ngazi ya kijiji na kuna mashamba ambayo yalikuwa yamefutwa na Mheshimiwa Rais, yale ambayo yalikuwa chini ya sheria namba 4. Sasa nimeeleza kwa ujumla, labda ni miongoni mwa hayo mashamba, lakini niseme tu kwa ujumla.
Kilio chake ni kwamba mwenyekiti wa kijiji, si ndio, ndio anayekandamiza na kunyanyasa watu, na amepita kote amewaona. Na wewe umeshaonwa?
Sijaona. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nimewahi kuonana naye mlalamikaji, lakini kwenye ishu nyingine kuhusiana na hii ambayo ameiripoti hapa sijawahi kuonana naye.
Hebu kaeni karibu hapo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waziri akiwa mkweli na mwenyekiti wa halmashauri yuko pale, tulikuja ofisini kulalamika juu ya hii na tulithibitishwa mashamba yetu sisi hayajafutwa na rekodi ipo, na ulituambia tutaenda kule ili tukapime yale mashamba yayo maeneo ambayo mnasema yako ya kijiji yakae huko na si mashamba yetu yaachwe wazi, na tulikuwepo wote, mkurugenzi alikuwa Ulaya na tulikuwa ofisini kwako. Nashangaa kwa nini unasema kwamba ni issue nyingine. Mimi sikuwa na issue nyingine. Niliripoti hata Makuyuni walivyobomoa nyumba, lakini bado hatukusaidika kabisa mkuu wa mkoa. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea waziri hii issue anaifahamu. Tumeenda, nimelalamika sehemu zote, ofisi zote za chama kipindi hiyo mpaka baba alivyofariki, nikaendelea kupambana. Hawa watu wakakataa kuja mahakamani, watu wa Randilen wa kushirikiana na wewe mwenyekiti ndio wakahamasisha, wakaenda wakabomoa nyumba. Sasa hivi imebaki msingi tu. Sijui sasa haki yangu iko wapi, kwa sababu Randilen wako wanakandamiza na mwenyekiti wa kijiji kwa nguvu na yeye anakandamiza na anataka kubadilisha maeneo yetu, aseme ni maeneo ya malisho. Jamani, wakati miaka 36 ndio tulipata shamba pale, mkuu wa mkoa. Hata ukitaka kwenda kuona inawezekana.
Sasa nani tulipokuwepo kule yule mwenyekiti alikuwepo? Wewe nani afisa ardhi?
Ndio Mheshimiwa mkuu.
Tulikuwepo NAF pale, alikuwepo? Au mfahamu pia?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati kwa nafiki alikuwa afisa ardhi, mimi nilibaki kwenye dawati huko la kero kusikiliza.
Kuna mtu anamfahamu tulipokuwepo? Hiyo changamoto mnaifahamu? Hebu tusaidie pale ndugu yangu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jambo hilo nalifahamu. Mwaka 2012 13 kama sijakosea, Mheshimiwa Rais alifuta mashamba 13 na baadhi ya vijiji ilifuta mashamba, lakini sisi kama halmashauri baada ya kufuta wale mashamba tukakutana ili kupitia baadhi ya maeneo, na huyu bwana alikuja ofisini kwangu tukazungumza, na baadaye tulifanya mkutano kwenye chama tukakuta shamba lao halijafutwa, isipokuwa shamba lao walikuwa wanazungumza kwamba imeingia kwenye, waliingiza kwenye eneo la Rendille. Mimi nilipata wasaa wa kumuita mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, nikamwambia kwa nini wasikae wazungumze. Ilikuwa ni nilikwenda kutembelea mashamba mawili pamoja na ya mzee Leksongo, tulikwenda wote na mkuu wa wilaya Frank Mwaisumbe, tukakubaliana kwamba watapitia watuletee majibu, lakini mpaka tunavyozungumza kijiji bado hajatuletea majibu yote. Naomba kuwasilisha mheshimiwa mwenyekiti kwa mkoa.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, wewe ukikaa kwenye kikao mkatoa maelekezo na upati majibu tangu enzi hizo mpaka leo, blaza, mbona tunarudi nyuma?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Yaani kwa mfano mimi nikikaa kwenye kikao hapa tukielekeza, yaani ni muhimu kufuatilia maagizo ili tumalize migogoro. Sasa kwa mfano sasa hivi hapa tarehe 2 tunampokea katibu mkuu wetu wa chama. Manake kwa tabia hii mwananchi tena ananyanyuka pale anasema bwana, nilisema, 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 nilisema.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa Monduli naomba tu nikirie kwamba kwa kweli migogoro ya ardhi tunakwamishwa na wenye vitu wa vijiji. Sisi kama halmashauri tunajitahidi. Hata leo ukiniambia nikuletee Muktasari wa baraza ambayo tumeleta kwako na tumepeleka kwa mkuu wa wilaya, zote zinaelekeza maamuzi ambayo tumefikia sisi kama baraza. Na unajua Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tunapomaliza tunaleta ofisi kwako na tunaleta kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya maelekezo zaidi. Sasa sisi tunapofika mahali tunaamua, hauwezi kila mara kwa mara kuendelea kuzungumza jambo ambalo tayari nyie kama baraza la madiwani mmeshatolewa.
Kwa jambo hili taarifa zake mnazo?
Ndio.
Na maelekezo yake yapo?
Ndio.
Na mlifahamu ya kwamba huyu mwananchi eneo ni la kwao na halijafutwa?
Ndio.
Na ni haki yao?
Ni haki yao.
Haki ya mama walai. Alafu mtu anahangaika anazunguka hapati. Huyo mwenyekiti wa kijiji ana nguvu gani?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwanzoni nilipozungumza hapa nilikuambia neno moja. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta Arusha. Jambo hili limekuwa watu wanaenda maofisi mengi. Sasa ni jambo ambalo na sisi kama viongozi wa kuchaguliwa sio karibu kura unanyamaza. Nashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Sasa mimi bahati nzuri mimi sitafuti kula, mimi nanyoosha lula, si ndio? Mkuu wa wilaya una siku 7. Mkuu wa wilaya una siku 7. Kaa na mwenyekiti wa halmashauri akupe muhtasari huyo mwenyekiti wa kijiji kokote kule aliko. Sehemu pekee ambayo hatuwezi kumtafuta ni mbinguni, lakini hapa duniani kokote kule aliko apatikane. Ndani ya siku 7 nipate ripoti ya mgogoro huu kuisha na mtu apate haki yake.